Ya kwanza kabisa wanasema kwamba ni alqatl, mauaji. Wanasema katika masomo yanaitwa usul fiqh, man istajala bi shay'in qabla awanihi uqiba bihirmani, yeyote ambaye atafanya haraka haraka wepesi wa jambo kabla hajafika muda wake hupewa adhabu kwa kuharamishiwa. Kwa mfano, baba ana ukwasi,
Tajiri.
ana utajiri. Ule ukwasi wake na utajiri wake ikampelekea mtoto kuwa na tamaa fulani kwamba mimi ndo the first son, kijana wa kwanza. Hivi mzee akiondoka hizi mali si zangu bwana. Au bwana kaenda sokoni kanunua upanga wake, waliyadhu billah, na kaushopoa na kautia makali na kaitia chini ya kitanda, bwana akiingia tu leo namaliza.
Ndio.
Kwa hivyo mauaji, ikiwa mtu kaua anaharamishiwa kurithi. Yaani kafanya wepesi mzee ondoke kabla muda wake Mwenyezi Mungu ameandikia imefika, kakuwa sababu yeye kuondosha mzee duniani ili aweze kurithi ile urithi kwa haraka, anapewa punishment ya kuharamishwa, harithi alqatlu, mauaji. Kwa hivyo ikiwa mtu yuko namba 2, mzee akiondoka pengine yuko hapa, na hii tusichukue na kubuni fikra kama za wasiokuwa Waislamu kwamba kijana wa kwanza ndiye anachukua kila kitu na nini na nini. Hapana, sisi Waislamu urithi wetu tukitaka raha tuchukue mali iliyobakia, ni mzee ndiye aliyoacha mali zote hizi, tupeleke kwa kadhi atuganyie kisheria vile Mwenyezi Mungu anavyotaka. Huyu mama atapata sudus 1/6, au baba atapata na ni mtoto atapata kadhaa, mtoto wa kike anapata nusu ya kijana bila ugomvi. Lakini kuna baadhi ya watu, ndugu yangu mtangazaji, ambao hawajaridhika na mahakama za Kiislamu